Hii ni historia ya Dida. Jina la Khadija Shaibu Dida si jina geni kwenye masikio ya mashabiki wa muziki wa taarabu, hasa wanaosikiliza vipindi vya muziki huo kupitia kwenye vituo mbalimbali vya redio. Leo tunakuletea historia ya Dida Shaibu. Jina la Khadija Shaibu si jina geni kwenye masikio ya mashabiki wa muziki wa taarabu. Dida, mtangazaji wa redio aliyejitosa kwenye muziki wa mipasho, kwa sasa hatupo naye tena duniani. Wanaosikiliza vipindi vya muziki huo kupitia kwenye vipindi mbalimbali vya redio au vituo mbalimbali vya redio nchini wanamjua huyu ni mtangazaji maarufu na mwenye mbwembwe nyingi kila anapotangaza kipindi cha muziki huo kupitia kituo cha Wasafi FM Mashamsham, ndiko ambako amefanya kazi hapo kwa mara ya mwisho, lakini awali alikuwa Times FM. Huyu ameamua kuwa nguli kweli kweli kwa namna ambavyo amefanya kazi yake. Huyu ni Dida ambaye sasa hatupo naye tena duniani. Muziki wa taarabu ulianza kumvutia tokea akiwa mdogo. Umaarufu wa Dida ni mtu ambaye ana familia, mwenye muonekano mzuri, lugha ya tashtiti na yenye mvuto wa aina yake. Huyu tayari ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya vizuri katika keria yake. Dida huwezi kuamini, katika utoto wake alikuwa hapendi kabisa taarabu na ilikuwa haiko kwenye damu, lakini baada ya kuwa mtangazaji hasa wa kipindi cha taarabu akatokea kuupenda tu. Dida ameona kwa vile amepata uzoefu wa kutosha kutokana na kutangaza kwa muda mrefu muziki huo. Yeye pia aliwahi kutoa nyimbo yake ili ajipime uwezo. Nyimbo hiyo ilikuwa nzuri ya kupendeza iliyoitwa Waniache Miaka 800. Dida katika nyimbo yake hiyo alipanga kumshirikisha kiongozi wa kundi la Jahazi Mzee Yusuf katika kuimba wimbo huo, lakini mpango huo ulikufa kimya kimya na kuamua kuimba yeye mwenyewe. Alitaka kumshirikisha Mzee Yusuf kwa sababu bila ya unafiki kwa kipindi hiko alikuwa juu kwelikweli. Pia ndiye ambaye alimshauri mambo mengi hadi akafanikisha kutunga wimbo huo. Dida alisema anaamini wimbo huo ungefanya vizuri na ungeweza kuwa wimbo bora wa mwaka wa taarabu. Alijigamba kuwa wimbo huo umesheheni vionjo vingi, na siku ya uzinduzi alisindikizwa na kundi zima la Jahazi ambalo lilikuwa wakati huo linatamba na albamu yao ya sita ya My Valentine. Mmoja ya watangazaji waliomvutia na kumfanya ajitose katika fani hiyo ni marehemu Amina Chifupa Mpaka Njia, ambaye alijizolea umaarufu mkubwa enzi za uhai wake kupitia kituo cha redio cha Clouds. Kupitia kazi hiyo, Dida akajikuta akipata maadui wengi, hasa wanawake wanaodhani kuwa anawapiga vijembe anapokuwa akiendesha kipindi chake. Baadhi ya wanawake hao humuandama kwa matusi, kwa kumtumia ujumbe mfupi wa maneno kupitia simu yake ya mkononi, ambao anakiri kuwa mara nyingi humuathiri kisaikolojia. Tukimnukuu, aliwahi kusema, "Usione hivi, navumilia mambo mengi. Tangu nianze kutangaza nimejikusanyia maadui kibao. Wengi ni wanawake wenzangu, lakini hiyo ni changamoto kwangu na nitazidi kusonga mbele." Dida aliwahi kusema maneno hayo akiwa hai. Yeye alisema, ninapotangaza kipindi cha mipasho hayalengi kumchafua mtu ama kumpiga vijembe yoyote, isipokuwa ni katika kukiboresha na kuwapa burudani wasikilizaji wake. Dida aliwahi kuwaasa waimbaji chipukizi wa taarabu nchini kuwa watunge nyimbo zenye maadili na zenye kuleta ujumbe kwa jamii na waachane na majungu ili waweze kusonga mbele. Lakini akawashauri pia watangazaji wenzake wawe na ushirikiano, wapendane na wasitupiane vijembe visivyo na msingi ili waweze kuendeleza taaluma yao hiyo.
Lakini aliwahi kusema skendo ambayo hatowahi kuisahau katika maisha yake ni uvumi ambao ulitaka kumchafua katika maisha yake. Ni ule uvumi ambao alizushiwa anajihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. Dida amezaliwa mwaka 1982 katika hospitali ya Ocean Road mjini Dar es Salaam. Akapata elimu ya msingi katika shule ya Ubungo na sekondari ya Makongo Dar es Salaam. Kidato cha 5 na 6 alisoma mkoani Tanga na baada ya hapo alijiunga na chuo cha uandishi wa habari cha DSJ. Mwanamama huyo kipindi ambapo anafanya kazi ameitumikia taarab kwa kuipaza katika mitaa mbalimbali. Ukikuta mchana wa mama hajafungulia mashamsham, hakika hao sio wa mama wa Dar es Salaam. RIP Dida Shaibu, kazi yako umeiacha na imetukuka.